Ya mechi umetoka hapa kwa furaha kubwa, ulikuwa katika kilele cha furaha.
Yeah.
Waambie wananchi ile wiki ya hamasa ulioifanya, ulizungumza, watu walikuwa hawaamini kwamba TP Mazembe anaweza akafungwa kwa Mkapa, wakiamini kwamba rekodi amekuja hapa amefunga Simba, amefunga Simba tena kwenye Simba Day na vitu vingine. Leo Yanga mlikuwa mmejiandaa kiasi gani kuwakabili TP Mazembe?
Katika vitu vikubwa ambavyo inabidi sasa nyie waandishi na wachambuzi mtusaidie ni kuitumia mechi hii kama pilot kuelekea michezo mingine. Kwa nini muitumie mechi hii kama mfano? Wakati si Young Africans tuna approach mchezo huu, tunaanza kufanya mchezo taratibu. Wote nyie mlikuwa against sisi kwamba Yanga mmepooza, hamna kauli mbiu za kutisha, hamna mzuka, hamna nini. Sisi tulishafanya research, tulikaa chini tukafanya research nini tufanye kuelekea kwenye mchezo huu. Ndio maana hata kauli mbiu yetu tuliona ilikuwa inaelekeza watu kuja kupata burudani. Hatukuelekeza watu kuja kuuana hapa, hatukutangaza vita kwa Mkapa, hatutaka watu kukamiana. Tulitaka watu waje enjoy football. Maana yake ni nini? Tulikuwa tunaitoa pressure kwenye vifua vya wachezaji wetu, lakini pia tulikuwa tunaitoa hasira kwenye vifua vya TP Mazembe. Waje na tucheze game ya viwango vikubwa. Ndio maana leo kila pande imecheza kwa uwezo wake. Yanga tumecheza kwa uwezo wetu, tumescore goli 3, Mazembe kwa uwezo wamecheza amescore goli 1. Kwa hiyo leo mpate funzo. Huenda watu wengine walifanikiwa, lakini Young Africans njia tuliyochukua, watu wamekuja leo, hakuna pressure, wamekuja kuenjoy game na mpira mwingi umepigwa. Tulifanya research yetu na ndio maana tukaenda kwa approach hiyo. Kwa hiyo sasa next time mkinisikia nimekuja nikasema bwana leo anaenda kufa mtu, semeni huo ni uongo. Na mtu mwingine akija akiwaambia kwa Mkapa kuna vita, waambie wewe muongo. Kwa Mkapa kuna mpira kama Yanga waliocheza. Hii ndiyo standard ya kimataifa na ndiyo timu kubwa inataka kucheza hivyo, kuanzia viongozi na mashabiki wake. Unaona mashabiki wa Yanga leo hapa hamna anaelia, hamna mwenye simanzi, wote wana furaha. Kwa sababu gani? Hawakuja kwenye vita hapa, walikuja kwenye Super Sunday kuenjoy football na wameenjoy football. Makofi mengi kwa mashabiki wa Yanga. Watu wa mpira hao.
Kelele zilikuwa nyingi, Musonda hakuna kitu, mmepigwa, lakini leo tunaona ameanza kucheza kimataifa.
Hizo ni kelele za watu wasiojua mpira, na sisi Yanga tumezizoea. Zilishaanza kwa Lomalisa, hajui boli, mmepigwa. Sasa hivi ndio fullback bora kwenye ligi yetu. Mmekuja kwa Musonda, oh sio striker gani, kafunga magoli kwenye michuano mikubwa tena dhidi ya timu kubwa. Na huyu Musonda mkae mkijua ndio striker ambaye TP Mazembe walikuwa wanamhitaji. Young Africans kupitia rais wetu Engineer Hersi Said akafanya safari zisizoisha. Leo Dar es Salaam, kesho Ndola. Leo Dar es Salaam, kesho Lusaka. Anamuinda Musonda mpaka akampata, akamleta kwa wananchi, na leo Mwenyezi Mungu kwa rehema zake Musonda ameanza kuwaadhibu TP Mazembe hawa ambao walikuwa wanamwania. Kwa hiyo hapa mjue pia tuna rais ambaye anajua mpira, tuna viongozi ambao wanajua aina gani ya wachezaji watufaa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo watu walikuwa wanaongea ni maoni ya watu wasiojua mpira, na sisi hatuwezi kuyajibia maoni yao. Acha waongee, mwisho wa siku game itakuja na tutawachapa kama kawaida.
Semaji,
Kamwe, kabla ya weekend hii kuanza, wengi walikuwa wanaamini Simba atafanya vizuri kuliko Yanga kwa sababu walikuwa wanaamini Simba katika kimataifa anafanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuliko Yanga. Hii ilikuwa inawapa pressure kwenu?
Sasa jana, ngoja kwanza, jana nilipata bahati usiku nenda kwenye kituo kimoja cha redio. Nikamsikia mchambuzi mmoja yule anaingia kwenye historia ya kuwa mchambuzi wa hovyo zaidi kuzaliwa Tanzania. Nilienda jana kituo kimoja cha redio. Baada ya ule mchezo ameulizwa swali, elezea mchezo ulivyokuwa. Anasema ushindi wa Raja leo ni matokeo ya kuwa na ligi mbovu, ni matokeo ya ligi yetu kutokuwa bora, ni matokeo sio ya Tanzania kuto kuinvest kwenye vijana. Nikamwambia kaka, wewe hujui boli, aliyekuleta hapa kama ni mchongo muombe radhi, yani wewe unadanganya watu.
pale pale
Mbovu ni Simba. Ligi yetu inashika nafasi ya 5 kwa ubora. Sisi kama ibidi tujivunie Watanzania wote kwamba ligi yetu ni bora. Wewe inafungwa timu mbovu unasema ligi yetu mbovu. Iliyofungwa ni timu mbovu, na hili jambo muliweke sawa. Kuna timu mbili zinawakilisha kimataifa. Kuna Yanga ambao ndio mabingwa na ndio timu bora kutoka nchi hii inawakilisha kimataifa, alafu kuna timu mbovu nyingine ambayo kama ingepata timu tishio kwenye hatua za awali tungekuwa wenyewe kwenye makundi haya. Na hili hamtaliamini, ngoja waende Uganda warudi ndio mtaamini nyinyi.
Ally, kilichotokea hapa ndani ni rasmi kinainua matumaini ya Yanga kuvuka hatua ya makundi kuelekea hatua inayofuata.
Sisi matumaini hatukuwa nayo baada ya mchezo, tumekuwa nayo toka tunaanza makundi. Tunakwenda Tunisia mechi na Monastir, hesabu zetu zilikuwa ziko sahihi kabisa, tunakwenda kucheza robo finali. Na nimewaambia wachezaji nyumbani, huu wa leo ni ushindi wa kwanza wa nyumbani, tusishangilie kabisa, kazi bado. Yaani hizi point 3 hakuna sherehe.
yani hakuna sherehe za ushindi.
Point 3 za leo hizi ni zawadi ya mashabiki. Hawa wamekuja kwa Mkapa dhidi ya Al Hilal, wameondoka na huzuni.
Asante.
Wamekuja kwa Mkapa dhidi ya Club Africain, wameondoka na huzuni. Leo Tumewapa zawadi yao. Zawadi yetu kama wachezaji bado tuna mechi mbili nyumbani, point 6 za kupambana. Ndio maana wametoka hapa, hamna sherehe, kila mtu kwenye gari lake, tunakwenda kujiandaa mechi na KMC. Hii ndiyo Yanga. Hatuna stress, hatuna mambo ya kuhangaika. Tunamalizana na KMC, tunasafiri kwenda Mali kuchukua point 3 nyingine za ugenini. Sisi tulikwambia tunakwenda kuchukua group likoje?
Monastiri anaanza anakuja Yanga.
Monastiri kashinda leo.
Ametoka sare.
Katoka sare. Alhamdulillah. Unajua kuna wakati Mungu kama anatupendelea.
Wewe unaona huo ni upendeleo?
Kwa sababu Monastiri ataenda kupigwa na Mazembe. Sisi tutampiga Bamako point 7 tunakaa juu pale. Tukirudi hapa Bamako tunamalizana naye 10.
Yuko wapi?
Mechi mbili za mwisho sasa hata mimi nikachukuliwa na hali kawakilisha pale.
Ally, kiufundi wewe ni kocha pia. Ukiangalia kwenye viwango vya kafu Mazembe wamewazidi kidogo. Na nyinyi mko chini ya Mazembe. Unadhani mliwashika wapi Mazembe mpaka mkapata magoli?
Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe nani? Leta taa wewe. Washa taa bwana. Sasa afisa habari kama mweusi kumbe taa zenu. Washa taa bwana. Nikwambie kitu ndugu yangu. Kuna vitu viwili ambavyo tunashindwa kutofautisha. Historia na current situation. Historia, Mazembe ni timu bora na hata hiyo renki ambayo anashikilia ameishikilia baada ya kufanya vizuri katika miaka iliyopita. Sisi Young Africans ushindi huu tuliopata leo tumeanza kuutengeneza miaka mitatu iliyopita. Wakati rais wetu, makamu wa rais na viongozi wetu wanapambana kuitafuta klabu yetu kwenye mfumo mzuri wa uendeshaji, wanapambana kutafuta klabu yetu tupate wawekezaji strong, tufanye signing kubwa, ni tulikuwa tunapiga process kuelekea kwenye ushindi huu. Kwa hiyo Mazembe pamoja na historia yao na renki yao tumecheza nao kwa wakati tuliokuwa nao ambao sisi ni bora. Sio, naelewa ndugu yangu. Kwa hiyo sisi ubora huu ndio performance ambayo tulitengeneza miaka tu nyuma. Kwa ndani ya miaka mitano inayokuja inshallah na sisi mtatuzungumza kwenye hizo top 5, top 10 ya timu bora barani Afrika. Ni process tumeanza kutengeneza na tumeanza kufika. Leo waliokuwa wanaleta ule mjadala wa Super Cup, unajua kuna watu bwana wanapenda kujifanya kama wao wamekuja tu watu wakaguzi hapa wameenda kwa mpaka dina. Eh bana. Kafu wanataka uwezo kwenye pichi ndio wapelekwe mtu Super Cup. Sio kwenda kuwapa chakula cha usiku. Si unaelewa bana? Chezeni mpira mshinde. Sio watu wamekuja kutembea, wewe bana twende ukale kwetu. A Kafu wamekuja kuangalia. Mashabiki gani wana vibe? Umeona mashabiki wa Yanga leo? Kuna muda Mkapa yote ilichafuka hii. Yote ilichafuka hii, mashabiki walichafuka kabisa. Hawaelewi.
Matokeo yalikuwa
Hapana, wameanza kushangilia kabla hatujafunga goli la kwanza. Na leo ni matokeo tujifunza kule kule Tunisia. 15 minutes mtu kachukua mbili hapa, uongo? 15 za kwa mtu kachukua mbili. Na sisi tulipigwa mbili kule. Tumejifunza. Hapa mtu kachukua mbili pia. Kwa mashabiki wakawa hawaelewi. Sasa Kafu anasema zile clip tulizokuwa tunatumiwa hizi za mchongo, hawa ndo watu sasa. Hawa ndio wenye mpira wao. Hawa ndio mashabiki wa mpira nchi hii. Na leo wameona kandanda bora. Unajua si Mazembe hatujamdhulumu. Hakuna penalty ambayo anashika refa anakataa leo, hakuna mpira wa miujiza hapa. Umepigwa mpira mwingi. Kipindi cha pili nao wamefunguka. Tukawaambia asante njooni. Tukawa tunakuja wanakuja. Tunakuja wanakuja. Yaani kipindi cha pili Mazembe walitaka kutuonyesha wakifika Lubumbashi watachezaje. Na sisi tukawaonyesha tukija Lubumbashi tutachezaje. Ndio yule Profesa Nabi mtu mbaya kabisa yule. Akapunguza kiungo akamtia Tuisila Kisinda. Nyie si mnafunguka, sisi tunakuja huko uwani huko. Tunakuja huko uwani huko. Ya kwanza Aziz Ki kipa vidole vya mwisho imeenda nje. Ya pili Clement Mwamba, ya tatu Kamba. Kwa maana yake Mazembe Lubumbashi akaenda kufunguka kamba tatu.